Arise.
And shine.
Kwa majina naitwa Rosi Muhada. Mtume, mimi nilikuwa ni kahaba kwa miaka zaidi ya 3.
Miaka 3 kahaba.
Ndiyo. Ndiyo. Ilivyofika mwaka 2021 mwanangu alipata uvimbe kichwani.
Ndio.
Sasa nilivyoenda pale kijiweni kwetu
Kwenye kijiwe cha ukahaba.
nikawa nimekaa kwa huzuni. Kuna kaka mmoja anaitwa Saidi akaniambia, "Vipi sister, mbona leo huko kinyonge?"
Naye alikuwa kijiweni huyo kaka.
Anauza kahawa.
Yeye anawauzia kahawa makahaba.
Ana kijiwe chake, sema ni mazingira jirani.
Ni mazingira ya kwenu pale.
Mwambia mwanangu ana uvimbe kichwani, nimeenda Amana akapewa dawa na sindano, nimeambiwa zikipita siku 10 uvimbe haujaisha, nirudi nitapewa karatasi ya kwenda Muhimbili.
Uvimbe ulikuwa nje ndani.
Ulikuwa hapa kichwani kwa ndani. Basi zile siku 10 zimeisha, uvimbe bado upo, nikaambiwa pale niende Muhimbili. Yule kaka akaniambia, mimi na mafuta ya Mwamposa.
Akakwambia hivi.
Kama utayaamini nikuletee umpake. Alivyoniambia kuhusu hayo mafuta nikachukua, nikawa nampaka, nikampaka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, naona hali haibadiliki. Nikawaza, au kwa sababu nashika mafuta afu tena narudi kule kijiweni.
Unashika mafuta afu unarudi kijiweni.
Nikamuita mwanangu nilivyorudi usiku. Nikamwambia chukua mkononi, sema Mungu wa Mwamposa naomba uniponye uvimbe, maana alikuwa anashindwa
Ukaona usishike wewe mafuta.
alikuwa anashindwa hata kula. Akajipaka. Asubuhi kuna kucha ananiambia, mama nimepona.
Hamna uvimbe.
Hamna uvimbe.
Pigia Yesu makofi.
Kwenye hiyo miaka 3 nilikuwaga siwazi kuwa na mahusiano
Miaka 3 ulikuwa
siwazi kuwa na mahusiano wala kuwa na mume. Nikawa naona haina umuhimu kwangu.
ndio.
Na nikawa siwazi kabisa kuolewa.
Ulikuwa wazi.
Nilikuwa siwazi.
Ni kijiweni na nyumbani.
Ndiyo. Basi nikawa na mimi nilivyoona mwanangu kapona ule uvimbe, nikawa natumia yale mafuta najipaka tu maji.
Ulipoona mwanao amepona na ukaanza kutumia mafuta.
Nikawa najipaka tu. Yaani hata kama nikienda sehemu yoyote mimi nachukua mafuta najipaka. Kwa hiyo nikawa naona ni kama mafuta ya kujipaka tu ya kawaida. Basi pale akili ndio ikaanza kufunguka, nikaanza kuwaza, hivi mimi nitakuwa mtu wa watu wengi mpaka lini? Kwa nini nisipate mwanaume wa kwangu wa peke yangu? Basi nikawa naenda kijiweni najipaka mafuta, ikifika wakati wa maji ya siku 7 namwagiza yule kaka ananiletea udongo natumia.
Unaagiza na bado unaelekea kijiweni.
Lakini ndio na siji hapa.
Huku uji.
Siji. Basi pale akili ikafunguka, nikaanza kuwaza kwamba niwe na mume, niwe kwenye mahusiano. Namshukuru Mungu nilipata mtu.
Ukaomba na kuomba.
Yaani nilikuwa najipaka mafuta tu, lakini akili inafunguka.
Unajitamkia.
Hata kutamka sitamki. Ila nahisi tu ni nguvu ya mafuta ndio iliniwezesha nikafunguka akili.
Akili. Ukaanza kuanza kupata mtu.
Nikaanza kuwaza kupata mtu. Nilipata mtu pale ambaye alikuwaga anapita akituona hatusalimii.
Anapita tu. Na anafahamu.
Yaani ni kama tu mtu ambaye anawadharau. Yule mtu siku hiyo akaja, akaniambia, sister vipi? Basi story story tukaingia kwenye mahusiano. Tulivyoingia kwenye mahusiano tukakaa kama miezi 2, nikaanza kuishi naye. Nimeanza kuishi naye yule mtu
Ukaacha sasa kwenda kwenye kijiwe.
nilivyoanza kuishi naye nikawa naenda mwanzoni akawa ananizuia.
Akakuzuia.
Basi alivyoona natumia yale mafuta na maji,
Alipoona natumia mafuta ya upako.
akaniambia sasa kwa nini usiende?
Uende.
Akaniambia nenda. Ile siku ambayo mtume ulitamka rasmi kuhusu karatasi ya maombi 12 kuanza upya, yani tofauti na zile walizokuwa wanaandika mwanzo. Ulisema Jumapili ijayo karatasi ya maombi 12 itakuwa special. Ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuja hapa.
Kufika hapa.
Ndio. Basi nilivyofika hapa roho yangu ikasema hapa mbona pana amani, ngoja niendelee na ibada. Nikawa nimeweka bidii kubwa sana kusali na kuamini.
Ndio.
Kadri ninavyoendelea kusali mtume, tulikuwa na hali ngumu. Yaani mwanaume akitoka kazini akiwa na hela nyingi siku hiyo unashangilia ni shilingi 3,000.
Ni 3,000.
Nikawa natamani nirudi kijiweni, lakini naogopa nikirudi naweza nikapigwa.
Hali ni ngumu hatari. Ilipofika Pasaka ile ya 2023, tulikuwa tumekaa kule jengoni.
Na nani? Na watu wengine.
Nilikuwa mimi na mwanangu na watu wengine tulikaa kule. Sasa pale kwenye maombi nikawa nakemea, naomba roho ya umaskini iishe, roho ya ukahaba initoke, maana akirudi na hali mbaya basi mimi akili ya kwanza inawaza kule.
Ya kwenda kurudi kule.
Basi nikaikemea ile roho. Ile siku ya Jumapili ya Pasaka kunywa damu ya Yesu, mkono huu uliniuma sana. Usiku narudi nasikiliza Operation Komboa Familia, nikaona mende juu ya neti, nikamwagia mafuta, nikaachana naye. Kesho asubuhi nyuma ya dirisha nikakuta panya ana miguu ya njiwa. Sikumfuatilia, nikamwacha.
Amekufa.
Haya, nikasali tena ya ile Operation Komboa Familia. Kesho yake naamka nakuta mjusi ana miguu ya njiwa tena. Pale pale nilipokuta panya. Sasa pale nikapata akili, jana niliona labda ni kawaida. Leo tena nikawaita watu nikawaambia, angalieni jana nimekuta panya, leo kitu fulani. Wengine wakaniambia inawezekana uumbaji wa Mungu, Mungu kamuumba hivi. Wengine wakasema sio kitu cha kawaida hichi.
Sio kawaida.
Ndio na mimi akili ikafunguka, au yale maji ninayomwaga. Sasa kipindi hicho tuna hali ngumu, hata simu kubwa yenyewe nikawa sina, yani unauza imradi upate hela ya kula. Nikasema Mungu, haya maisha nimeyachoka. Sitaki kurudi kwenye ukahaba, sitaki hali ngumu kwenye maisha yangu. Mtume siku hiyo baada ya kuona huyo mjusi ana miguu ya njiwa, mume wangu alirudi na 400,000.
Alirudi na 400,000.
Ndiyo.
Pigia Yesu makofi.
Basi nikamshukuru Mungu, nikaendelea, nikaja nikaandika maombi 12. Naomba mume wangu akanilipie mahali akaonekane kwetu. Ilivyofika mwezi wa 11, mume wangu alienda kwetu akatoa mahali, alitoa mahali ya kibabe, kijiji walishangaa.
Ya kibabe.
Ndio. Kijiji kizima walishangaa.
Kijiji kizima.
Ndio. Maana walikuwa wanaambizana tu, fulani katolewa mahali. Mahali yake kuna mtu anamfikia si hivi na hivi. Basi tukarudi tukaendelea na maisha yetu. Mume wangu akawa akifanya kazi, maana nilishamwandikia mume wangu apate kibali kazini. Kipindi hicho ni winga. Yaani anafanya kazi za watu.
Winga.
Nikamwandikia mume wangu apate kibali, basi akawa anapata kibali. Kuna mtu anaweza akajitokea akamwambia, we vipi, mbona upo kinyonge? Anaweza akamwambia labda sijalipa kodi, shika hiyo 500,000 kalipe kodi. Anapewa tu. Sasa zile hela mtume zilinichanganya, nikasahau kusali, nikaachana nako.
Ukaachana na kusali tena.
Ndio.
Mnasikia watu wa Mungu?
Basi ilivyofika mwaka jana, kuna kazi, ilikuwa inatoka nje huko sijui Malawi, kuna mtu anataka ule mzigo, ile alipokuja kupiga hesabu ya ile faida akawa anapata kama milioni 20 na alafu kila siku yeye akipata hela nyingi haizidi 500,000. Yule mtu akaongea naye mpaka anamwambia anakuja wiki ijayo, mpaka ile wiki anakuja anamwambia anakuja Jumatatu. Inafika Jumatatu anajua leo ndo siku yangu ya kupokea pesa ndefu. Mtume yule mtu alihudumiwa na mtu wa jirani yake anayemfahamu, hakuja kwa mume wangu. Sasa nikawaza, mbona mume wangu alikuwa na kibali sana, atakachosema mtu anampa hata hela hajatarajia, pikipiki anapewa. Nikakumbuka kibali kile nilikipata kwa Mwamposa nilikoacha. Basi nikarudi hapa nikawa nasali najiungamanisha, ndio.
Ukarudi sasa.
Nikawa najiungamanisha. Hapo mume wangu ana miaka 29 mtume, anavuta bangi, anavuta sigara, pombe kwa miaka zaidi ya 16. Ana miaka 29. Inamaanisha alianza kuvuta yupo na miaka 13.
Akiwa kijana sasa.
Saizi ana miaka 29.
Anavuta bangi, sigara.
Kwa miaka zaidi ya 16. Basi nikawa namwandikia kwenye maombi, namshukuru Mungu, bangi kaacha, sigara kaacha, pombe kaacha, na maisha yetu yanaendelea kama kawaida.
Pigia Yesu makofi. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Njoo hapa. Unaweza mkaona mambo yalivyo.
You can see how things are.
Huyu akachanganywa na hela tena.
She was confused with money.
Zilipomchanganya kasahau ibada.
When they confused her, she forgot about
Ibada iwe namba 1 kwako katika jina la Yesu Kristo.
the worship be number one in the name of Jesus.
Hello. Unao furaha sasa?
Na furaha sana kwa sababu hata kwenye familia yetu, yani kwenye familia yetu sisi mpaka sisi wenyewe tunajijua ni familia ambayo hatuolewi.
Ni familia ambayo muole wake.
Ehe, na tupo watoto 6 kati ya watoto hakuna mtu ambaye kazaa watoto wote baba mmoja. Kila mtoto ana baba yake, watoto wote.
Watoto wote.
Watoto wote. Na toka nimeanza kujifahamu mimi 2003 nilikuwa na miaka 5. Mama yangu mpaka leo hii ana madeni. Sijawahi kusikia hata siku moja inapita mama eti anasema hadaiwi. Hakuna.
Hakuna hata siku moja.
Hakuna hata siku moja. Na hapo unakuta kama saizi analima eka 5 anapata magunia labda 5. Hayo magunia yote anayoyapata analipa madeni ya mwaka jana. Anakopa tena, anakopa gunia moja analipa gunia 2.
Yako maisha yamepigwa namna hiyo. Yesu amenituma kukufungua. Sasa kupitia wewe familia yenu yote itafunguliwa.
Amen.
Waanze kujiunganisha kwenye ibada.
Amen.
Weka mikono hivi. Weka na mikono hivi. Yesu amekuponya na furaha.
Ninayo furaha.
Utukufu kwa Mungu na kubariki ukaongezeke na kuzidishwa. Ninakuongeza wewe na mume wako kiuchumi na kimaisha, mkazidi kumcha Mungu. Na kupitia wewe familia yenu itafunguliwa. Inua tena. Haleluya. Huyu ametoa historia yake hapa.
This one I've given her history here.
Tena bora umevaa hivyo.
Better you are dressing like that.
Hivi. Haleluya. Ya, kwa kuna watu ni yule.
Because there are people who say, oh, is that you want to know her for what?
Unataka kumfahamu wa nini wewe? Acha umbea nyumbani mwa Bwana.
Stop being a gospel in the house of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ameshuhudia Mungu aliyomtendea.
She had testified what God have done to her.
Mungu aliyomponya.
What God have healed her.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Glory to the living God.
Umefurahi?
Nimefurahi sana mtume.
Ukampe Mungu utukufu na uzidi kumcha Mungu.
Amen.
Mikono yako imebarikiwa, nenda ukafanikiwe.
Amen. Ila na
Unataka watoto mapacha? Okay. Mwaka kesho majira kabla haya mwakani utazaa watoto mapacha wawili.